Wow. Vipi mama? Eh? Hasa katika siku miwani iliyotulia ni leo. Kwa sababu gani? Hebu niulize, kwani kwa sababu miwani imeenda imetulia kwenye vazi fulani la heshima. Hii si wanaitaga juba. Umeona hii wanaitaga juba. Kwa hiyo ulivyoipiga hivi, ulivyoipiga na hiyo miwani, mtu akiangalia anaona ule dada msomi. Yaani ule dada ana kitu, ana knowledge. Alafu mtoto umebarikiwa sura bwana wewe. Ah! Four eyes, macho manne. Hasa mara moja moja wage unatoa basi miwani. Yaani unajua hii miwani kuna muda unakuwa unaonekana kama mwalimu. Fichi. Unaonekana kama mwalimu huyu hapa. Mwalimu wa shule ya msingi. Umeona? Ila uzuri wewe si uso wako ananili wakunata. So fulani hivi unavutia. Ndio maana miwani imetulia na kwenye lemba hapo safi kabisa. Ah.
Unajua je, wewe unaongea sana.
Sio unaongea, unaambiwa kinyonga nini nini nini, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi sifa zako nakupa bwana wewe.
Ndo nini?
Ah.
Ndo nini sasa?
Naweza kujizuia mimi kwa
Hivi unajiona ulivyo? Haya, nimevua hiyo miwani, umeridhika?
safi perfect Mchina. Yaani unajua wewe Mchina. Ah, Mchina. Safi, yaani wewe jicho lako hilo. Ah.
Unaboa tu. Hivi unajiona ulivyo sasa hivi lakini.
Mimi nipoje mpenzi wangu? Why?
Yaani nilichokikimbia kwa mwanaume wangu ndo nakuja tena kukikuta kwako, kukipata kwako.
Nini sasa unaanza kuongea nini mpenzi wangu wewe? Eh? Yaani mbona unakuwa unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi? Kwanza furahi hapo. Unajua mimi sijakuona ndani ya siku mbili tatu. Umeona?
Unakula mayai
Vipi?
au nguruwe unakula?
Ah we, alamu hiyo. Hiyo.
Wewe unajiona ulivyo?
Mimi nipoje?
Hebu vua kwanza shati.
Ah.
Vua shati.
Sina mbeo unataka hapa. Unataka za kwenye mti.
Vua shati Jay.
Ah! Tatizo lako wewe unakuwaga unammisi mtu vibaya. Alafu ukimmisi mtu unataka umpelekeshe kijeshi. Oh, omba sometimes kuwa romantic. Hata wewe unammisi mtu unampelekesha pelekesha kijeshi.
Aya sasa.
Haya. Na uzuri leo humu na wapiti watu. Kama watu wanapita pita hapa.
Hivi Jay, hebu jiangalie. Kuanzia kifuani mpaka tumboni.
Nini?
Unajionaje?
Nini?
Unajionaje?
Yaani kujiona vipi?
Yaani hichi ndio kilinitoa kule kwa yule mwanaume mwenzako. Sasa hivi tena na wewe umekaa tu, sijui unakula vitu gani? Ona mtumbo ulivyokuwa mkubwa.
Yaani wewe unataka kumaanisha nini tena? Mbona unaongea?
Je, nilishakwambia mimi sipendi mwanaume mwenye kitambi. Ndio maana nilitoka kwa mwenzako nikakufuata wewe.
Ndio. Oh, kwani sisi wapenzi, mapenzi yetu si hapo pale pale? Shida iko
Mbona hujishikilii sasa? Eh? Hiyo minyama minyama inatoka wapi?
kujishikilia. Hamna, hii kushiba tu. Kushiba tu.
Je, wewe ulikuwa hivi hivi hivi? Kifua kibaki kama kifua cha mwanaume kijitenge, tumbo ile la nini sasa kama mjamzito?
Huko kunyanyapaana huko. Sasa mtu usinenepe kidogo tu.
Wewe ulisema nikulipie jimu, nimelipia jimu. Jimu unaenda?
Sisi hizi siku mbili tatu hizi.
Jimu unaenda?
Asoka mimi nitaenda. Na yule jamaa nimemwambia hela yangu akae nayo, mimi gym nitaenda.
Uje.
Kwani si nilikuwa naenda? Kwani wewe mpaka nimehama gym zote zile. Kwani mimi nilikuwa siendi?
Wewe ushabweteka, wewe ushajibwetesha bwana.
Siku hizi tu. Kujibwetesha vipi mpenzi wangu?
Je, narudia tena. Nilishakwambia mimi sitaki mwanaume mwenye kitambi, eh?
Ndio maana nasemaje, umeona hapa? Mimi napiga diet ya wiki napungua.
Achana na habari ya diet.
Huku shiba tu
Kwanza nimelipa jimu mpaka sasa hivi ni miezi mingapi?
miwili.
Miezi miwili. Wewe ungekuwa hivi kama ungekuwa unaenda mazoezini?
Ah, ndio maana nakwambiaje, hivi vitu vya maamuzi na uvumilivu.
Na hutaki kuumia ndugu yangu, cheki ulivyo mlaini mlaini, cheki mtoto wa kiume.
Oh, mbona kuna unanitukana kijinsia wewe? Imekuwaje tena? Yaani shida ni
Sikutukani, yani kule ni bebe kitambi. Huku tena nije nifate tena kitambi. Ona unafikiri inakuja hiyo?
wewe usifananishe kitambi changu na cha mmeo wewe. Usifananishe kabisa kitambi changu na cha mmeo. We mmeo ana tumbo kubwa bwana.
Kitambi kitambi tu.
Yule tumbo kubwa sijui kama miguu yake anaiona.
Ah.
Mimi si miguu naiona.
Sikiza Jay. Ukitaka penzi letu liendelee kunawiri, kunoga, hicho kitambi sikitaki. Urudi kama mwanzo. Wanaume wenye vitambi wengi.
Nini sasa? Chini chini chini.
Mna kazi.
Acha mambo yako wewe.
Hivi. Unaona? Kitambi kinameza vitu.
Acha mambo yako. Miki kitatoka.
Wewe hujioni sasa hivi hauendi raundi zile ulizokuwa unaenda. Sasa hivi raundi moja chali.
Kumbe.
Hujui kama ni kitambi hicho, mafuta yamekuwa mengi mwilini. Ah.
Sasa mtu achane na haya mambo yote. Kama tunaenda sehemu ya faragha twende.
Hatuendi. Yaani tutakutana faraga nikiwa hichi kitambi sikioni.
Sasa kwa nini ina shida gani? Hii ina shida gani bwana? Na Ndela mbona anapenda kunyanyasa watu? Hii ina shida gani?
Nataka nione kifua nilichokuwa nakiona mwanzo ndo nakitaka.
Au utakiona.
Bila hivyo faraga hatutaenda, hela ya hapa na pale hutapata. Katumikia hela yangu gym, tengeneza mwili.
Yaani mtu usilizike kidogo tu unaanza tena kuleta mipigo kama hizo. Nini sasa? Afu sasa hivi madawa yapo. Yaani mimi wewe naweza nikakushughulikia hivi hivi nilivyo.
Kwa hiyo wewe unataka sasa uanze kutumia nini?
Hivi hivi. Dawa zipo.
Alkasusu, mkongo, mkongo
Sio alikasusu wala sio mkongo.
eh?
Kuna vitu vipo halisia.
Au unataka ukanifungie kilemba
Sifanye vitu kama hivyo.
au unafanya nini?
We kiache kitambi kitulie pahala pake, shughuli nyingine hizo zinabustiwa. Kwani shida iko wapi?
We
We jimu vyuma vinachosha, we hujui tu wewe, mimi nakwambia we bwana. Ah, kuna muda mtu ukipata unalizika, unalizika.
si umeona ulivyo mtoto wa mama?
We jimu nimepiga miaka yote hiyo rafiki yangu, mtu kunenepa kidogo tu hivi unakuwa unaona tabu. Ah,
Mimi siku zote nakwambia, je, we mtoto wa mama unakataa. Mambo yenyewe si ndio hayo sasa. Hutaki mazoezi, unataka kula tu. Unategemea nini? Kitambi kisije?
ndio mimi nakwambia, mimi yani mimi naweza nikakushughulikia hivi hivi nilivyo.
Ah.
Na kufumua kizazi sio kwa ubaya.
Sasa ngoja nikwambie. Mapenzi, ili upate ladha ya mapenzi ni hisia za mwanamke na mwanaume kukutana. Lakini ile ya kutumia dawa, mzigo umekaa hivi, ile ni ganzi. Hakuna utakachokipata. Cha muhimu, fanya mazoezi basi. Mapenzi yanakuja, umeelewa hapo? Fanya mazoezi baba. Faraga unataka faraga, kitambi mimi sitaki kitambi. Mwanaume kitambi cha nini bwana? Nimekimbia kitambi huku nifate kitambi, sikujichosha huko.